Hapa nataka tuone utunzaji maalum wa hawa kuku wa kisasa. Na utunzaji huu umekuwa changamoto sana, hususan kuwatoa vifaranga kwenye ile wiki ya kwanza, ya pili, kuwapeleka kwenye wiki ya tatu hadi ya nne. Wengi wamekuwa wanapoteza, wanakufa. Wengi wamekuwa wana, yaani inahitaji umakini fulani wa karibu. Kwa nataka sasa tumegeane hichi kipande kwa msikilizaji wetu ambacho ni changamoto kubwa sana kwa wengi.
Ambacho ndicho changamoto kubwa kwa wengi. Yes. Kwa hiyo hawa wanahitajika kuwakea zaidi kuliko hata wale wengine. Wale jamii ya kwanza na ya pili zaidi.
Yeah, wote wanahitaji kuwa care, lakini zaidi
Lakini nini zaidi? Tupe uzaidi sasa.
kwa sababu tunasema kuku wa kisasa ni kuku ambao ni kuku maalum, wanahitaji uangalizi wa karibu zaidi ili wakupatie bidhaa wanayoweza kukupatia. Kwa nini tunasema hao ni kuku ambao kuna wakati wanajaribu kutaka kuwazungumzia kwamba ni kuku ambao wana lifespan. Lifespan ni muda fulani wa kuishi. Sasa kwenye kibiashara tunasema hawa ni kuku maalum ndani ya muda maalum. Ndani ya muda fulani wanatakiwa kutoka. Ina maana umakini usipoongezwa na muda ukafika, hatutafikia lengo. Sasa kwa sababu hatutafikia lengo, maana yake hatuwezi kufikia malengo ya kibiashara. Kwa hiyo huu ni msisitizo wa ile kwamba zaidi wanahitaji zaidi ya ile kawaida. Yeah, sasa vitu ambavyo vinatakiwa kuzingatiwa, cha kwanza ni kudhibiti unyevunyevu. Unyevunyevu. Unyevunyevu ni adui mkubwa sana katika kumtunza au kumlea huyu kuku wa kigeni. Unyevunyevu kwa namna yoyote ile unaweza ukasababisha mlipuko wa magonjwa, na tayari kuku akishapata magonjwa, ukuaji unapungua. Kwa sababu ukuaji unapungua, manake tayari mfugaji hawezi kufikia lengo. Hao kuku wanauzwa kwa kilo, utasikia anahitaji 1.5, kuku afikishe 1.5 ndani ya muda fulani. Na maana sasa ndani ya ule muda asipofikisha, mfugaji hawezi kufikia yale malengo. Taa ya balbu au anaweza kawa hita, kuna jiko la mkaa, kuna chungu cha joto, lakini pia kuna taa ya chemli. Sasa nimetaja hivi vyote kama vitu vinaweza kumsaidia msikilizaji kwa sababu joto ni moja kati ya kitu cha msingi sana kwenye utunzaji wa vifaranga. Na mtu akikosa chanzo cha joto, manake tayari wale vifaranga hawataweza kukua vizuri. Kumbuka ni asili ambayo imetoka kwa kuku kwamba kuku ana tabia ya kukumbatia vifaranga wake kwenye wale kuku wa asili. Sasa kwa sababu sisi tumeamua kwenda kisasa zaidi, tunatakiwa tuangalie namna yale mazingira ya wale kuku walivyokuwa wanawahendo wale vifaranga, na sisi sasa tufanye sisi ili tuwafuge katika wingi, kwamba kuliko sasa leo kuku aweze kutunza vifaranga yeye anatunza 10, 12, lakini sisi leo tunaweza tukatunza vifaranga hata 500, lakini tutateza mazingira ambayo yale kuku alikuwa anafanya na sisi tuweze kufanya. Kwa hiyo chungu cha joto, vyombo vya vifaa vya joto ni muhimu sana ili kuweza kuwafanya hao kuku wakakua. Zaidi ni kile chumba chenyewe cha joto ambacho ndani kitakuwa kinacho chungu cha joto. Kitakuwa kinacho hiyo taa ya chemli, hiyo balbu, hita. Kinatakiwa kiwe raundi ili wale vifaranga wasitafute njia nyingine ya joto tofauti na kifaa cha joto. Kikisha kuwa ni pembe nne, katika zile pembe kuna tabia ya vifaranga unakuta wanakwenda kule, wanabanana pale, mwisho wa siku wanarundikana. Msongamano ukishatokea, manake tayari chini utakuta vifaranga wawili watatu wamekufa. Kwa hiyo tunapendelea kutumia round ili kuua kabisa mazingira yoyote ya wale vifaranga kuweza kurundikana. Kwa hilo ni moja kati ya jambo la msingi sana ambalo msikilizaji anatakiwa kulizingatia.
Kwa jinsi ambavyo unaweza ukawalea hawa vifaranga ni kwa mfano kitaalamu ninyi ambao mnafuga ni joto kiasi gani yani itakiwa, na ikizidi sana madhara yake ni nini joto?
Mfumo wa upumuaji wa ndege sio kama mfumo wa upumuaji wa mamalia, wanyama wanaonyonyesha. Mfumo wa upumuaji wa ndege uko limited, yani hatumii vitu vingi tofauti na pua na nini. Wakati wanyama hawa wanaonyonyesha wanatumia mapafu, ngozi na vitu vya namna hiyo. Joto linapozidi, manake mfumo wa hewa unazidiwa. Kama mfumo wa hewa utazidiwa, manake kuna hatari ya kupoteza hao kuku. Na kitaalam kuna kiwango cha joto kinachotakiwa kulingana na majuma. Yaani majuma manake nazungumzia siku 7 7, wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne. Na ili kugundua kiwango cha joto kwa kitaalam tunatumia thermometer. Maana katika lile banda au mazingira yale ambayo mfugaji anakuwa amefugia, kama ataamua aende kitaalam zaidi, nitazungumzia njia zote mbili, njia ya kitaalam zaidi, lakini nitazungumzia njia ambayo ni ya kawaida ambayo hata mtu ambaye hana hayo mazingira anaweza kafanya. Kitaalam tunasema juma la kwanza thermometer yake inabidi isome centigrade 35. Kwa maana unajua hili joto linafaa kuwalea hawa vifaranga kwenye ile juma la kwanza. Lakini tukienda juma la pili tunasema thermometer yake isome centigrade 33. Kwa inapungua. Kwa nini sasa utagundua inapungua? Kwa sababu tukienda juma la tatu ni centigrade 31. Tukienda juma la nne ni centigrade 29. Tukienda juma la tano ni centigrade 27. Kwa nini zinapungua? Zinapungua kwa sababu jinsi ambavyo majuma yanaongezeka, kuku anaota manyoya mapya. Yaani yule kifaranga anaota manyoya mapya. Na yale manyoya mapya yanatengeneza pia joto. Kwa jinsi ambavyo majuma yanaongezeka, utumiaji wa joto unafanyaje? Unapungua, yaani uwekaji wa joto unapungua. Sasa hiyo nimetaja, hizo ni data za kitaalamu. Lakini kwa mfugaji wa kawaida ambaye uwezekano wa kupata hivyo vifaa vya kitaalamu unaweza kuwa mgumu, tunachokiangalia ni mazingira ya jinsi vifaranga walivyo katika brooder. Kwa mfano, tunapoweka ile brooder ikiwa round, kifaa cha joto tunaweka katikati. Tukiweka katikati, maana yake tunategemea kama mazingira yatakuwa yako sawa, joto liko sawa, tunategemea vifaranga wao wametambaa kwenye eneo zima la brooder, lakini pia wakiwa na sauti ambazo zina furaha. Unafahamu kuku akiwa na furaha utasikia tu kwamba huyu kuku ana furaha. Sasa ukiona kuku ana furaha na ametambaa, yani ametapakaa kila sehemu kwenye ile brooder, unajua hapa hakuna shida. Lakini kitu cha pili, kama joto limezidi, utaona kelele zile za kulalamika. Unaweza kuku vifaranga wangu wanalalamika hapa. Na unakuta wanakimbia kile chombo cha joto. Wanakimbia maanake wanatafuta kama kutoka. Sasa ambacho tunakifanya pale ni kupunguza kasi ya ile joto. Tunapunguzaje ile kasi ya ile joto? Inategemea sasa msikilizaji anatumia kifaa cha aina gani. Kama anatumia heater kuna namna ya kui-adjust, lakini kama anatumia chungu cha joto anaweza kupandisha kile chungu cha joto, anaweza kakiweka juu ya kitu kwa mfano matofali, kwa akipandisha juu manake joto litapungua. Ya, ni sawa pia hata katika kigai na pia katika chemri, taa ya chemri au taa ya umeme anaweza pia kaipandisha juu, kavuta tule waya kwa juu, manake joto lipungue ile kasi ya kusupply. Kitu kingine manake au anaweza kuongeza ukubwa wa brooder. Mara nyingi tunapenda kutumia tunapotengeneza kifaa cha kutunzia joto ambacho tunaita brooder, tunaweza kutumia ceiling board, tunaweza kutumia plywood au vifaa vinavyopatikana au box pia. Lakini katika kulitengeneza ile round huwa tunaacha sehemu moja, kwa maana ya kwamba ile sehemu moja tunaifanya iwe inaweza kurekebishika. Kwamba nikitaka kuipanua naweza nikaipanua, nikitaka kuibana naweza nikaibana. Kwa sababu kwa mfano tukienda kwenye, utakuta labda hali nyingine inayotokea, vifaranga wanajazana kwenye kile chombo cha kifaa cha joto, au unakuta wametafuta mahali wamerundikana wale vifaranga. Wakitafuta mahali wakarundikana, maanake joto halitoshi. Au wamejaa kwenye kile kifaa cha joto, maanake joto halitoshi. Ina maana kiongezwe kile kifaa cha joto. Kwa mfano kama ni chungu, basi moto ukolezwe au ongezwe mwingine.
Ulikiri na ukasema kwamba tatizo ambalo linaweza likasababisha ukapoteza vifaranga au kuku ambao washakuwa wakubwa au wa kigeni kwa sasa ni unyevu unyevu.
Ndio.
Sasa unafikiri ni sababu ipi kubwa ambayo inasababisha unyevu na ni njia zipi ambazo pia unaweza ukaepuka ili isababishe unyevu?
Nilikuwa nimezungumza kidogo kwamba vyombo vile ambavyo mfugaji anavitumia lazima awe makini. Kuna vyombo viko vya aina nyingi vinauzwa dukani, lakini kulingana na uzoefu sio vyombo vyote vinavyoweza kutufaa, kwa maana kuku atakunywa maji lakini patakuwa salama ile sehemu anayo kile chombo kilipowekwa. Sasa tunachoshauri ni kwamba msikilizaji anatakiwa kuwa makini katika uchaguzi wa vyombo anavyonunua kwa ajili ya kutunza kuku wake, kwa sababu sasa akinunua vyombo ambavyo ni rahisi kumwaga maji, maanake lazima unyevunyevu utakuwepo kwenye banda. Kwa hiyo hiyo ni sababu kubwa. Mara nyingi tunashauri watu ambao tunaweza tukawafikia hata kabla hajanunua vyombo, tunaweza tukamshauri, bwana, chombo cha aina fulani ni kizuri lakini kina shida hii na hii. Lakini chombo ambacho kina shida zaidi ya kumwaga unyevunyevu ni chombo ambacho hakifai. Lakini vivyo vivyo kwenye chakula. Tunasema sifa kubwa ya vyombo vya maji na vya chakula ni sifa tatu. Sifa ya kwanza, kisimwage chakula au kisimwage maji.
Hiyo sifa ya kwanza. Lakini sifa ya pili, kiwe kina uwezo wa kuhamishika. Mara nyingi wale ambao wapo kijijini au nje ya mji, hata mimi pia tumewahi kufanya hivyo tukiwa kijijini kabla tujapata elimu. Tunakuwaga tunatengeneza mizinga ya nyuki ya kutengeneza kuchimba chimba gogo. Ukishalina asali, unachukua lile gogo unapeleka nyumbani kwa unakuwa unawekea maji. Sasa swali linakuja, lile gogo nikitaka kulihamisha nikaende kulisafisha inakuwaje? Inakuwa changamoto. Kwa ninachokifanya ni kwamba kama kuna maji yalibaki kidogo jana, leo ninavyotaka tena kuhudumia kuku naweka tena maji ya leo bila kusafisha kile chombo. Changamoto ya kwanza ni kwamba uwezekano wa kile chombo kusafishwa ni mgumu kwa sababu kizito pia. Wakati mwingine ni uvivu na vitu vya namna hiyo. Sasa tunasema chombo lazima kiwe kina uwezo wa kuhamishika ili kurahisisha usafi. Lakini sifa ya tatu ya chombo cha maji au chombo cha chakula, kiwe kina hakichanganyi kinyesi na chakula au maji. Yaani kuku akijisaidia asije ikatokea mazingira kuwa amejisaidia kinyesi kachanganyikana kwenye chombo cha chakula au chombo cha maji. Hiyo inasababisha magonjwa mengi kama magonjwa ya tumbo na magonjwa mengine mengi ambayo yanaweza kutokana na uchafu. Kwa sasa unaangalia hizo sifa tatu. Sifa moja kubwa ni chombo kisimwage kilicho ndani. Ina maana kama ni chombo cha maji kitamwaga maji kupitia kwenye ile brooder. Na hiyo ndio inaleta magonjwa mengi sana ambayo unakuta mtu anasema kuku wangu wamekufa, wanakufa sana, wasikii dawa. Lakini ukiangalia mazingira. Nakumbuka mwaka fulani kuna mtu alilalamika sana kwamba vifaranga wanakufa, wanakufa. Tukasema ngoja kwanza. Kwa nini vifaranga tumemwambia anunue dawa fulani bado ni changamoto. Tumemwambia anunue dawa fulani bado ni changamoto. Tukasema naomba tukutembelee. Kwenda kumtembelea tukasema ho, hapa hili banda unafuga samaki au unafuga kuku? Abaki samaki ndio anapenda maji. Lakini sasa kuku ni adui na maji ambayo yametuama. Na wakati mwingine pia tunashauri kwamba mfugaji asichanganye wanyama wa aina mbili ndani ya banda moja. Kwa mfano kuku na bata ukiwachanganya, hiyo ni kosa. Bata anapenda kucheza na maji. Kwa hiyo kwake unyevunyevu sio shida. Lakini kuku magonjwa mengi yanasababishwa na unyevunyevu. Kwa unaona unyevunyevu ni changamoto kubwa. Lakini kitu kingine ambacho kinasababisha unyevunyevu nikasema kwamba matandiko yanavyokaa muda mrefu katika banda. Nikizungumzia matandiko nazungumzia maranda hayo ambayo kuku wanakanyaga kabla yani nani tunasema kwamba layer, sasa layer sijui kwa lugha nyingine tunasemaje? Ni tabaka lililopo kati ya sakafu na kuku inaitwa matandiko. Mfugaji hatakiwi kumfanya kuku akanyaga sakafu moja kwa moja. Ni baridi inasababisha, lakini pia akijisaidia yale matandiko huwa yanafyonza ule unyevunyevu. Layer ambayo tunaita ni matandiko, mtu anaweza kutumia malanda ya mbao, pia hayo yanaweza kutumika, anaweza kutumia takataka za mpunga pia inaweza kutumika, lakini mtu ambaye yuko nje na mji anaweza kutumia hata nyasi zile ndogo ndogo. Kwa hiyo ziko za materials za aina nyingi, au mambo ya kahawa pia, wale wanaovuna kahawa. Wakati mwingine kama tunamshauri mtu tunauliza katika mazingira unataka kufugia ni material gani inapatikana kirahisi kwako. Kwa hiyo hakuna ile jibu exactly kwamba atumie nini, lakini ziko njia nyingi. Tunachokiangalia ni kwamba je, sifa ya yale matandiko yatafyonza unyevunyevu, lakini pia yatazuia ile baridi ambayo inatoka kwenye sakafu. Yeah.